A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghyil dhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Yaqulu al-Mawla al-Haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid: a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtakumbuka katika kipindi kilichopita tulianza mazungumzo yetu kuhusu amani, na tukasema kwamba suala la amani duniani lilikuwa na linaendelea kuwa ni changamoto kubwa katika maisha ya binadamu. Ni suala la kihistoria, ni suala vile vile la kifalsafa, ni suala vile vile la kibiolojia, ni suala la kifizikia, kwa maana maeneo yote haya yanaathirika na suala la amani. Ni suala la kisheria vile vile, kama ambavyo ni suala la kisiasa na pia ni suala la kiuchumi. Kwa hivyo tuliona kwamba binadamu katika historia yake tangu alipoanza kuishi maisha ya kijamii, binadamu mwenyewe alikuwa imma ni chanzo cha kueneza amani kwa binadamu wenzake au kuwa yeye ni wakala wa kuvuruga na kuvunja amani katika jamii inayomzunguka. Kwa hivyo tukaona maisha ya watoto wa Nabii Adam alayhi salam, Habil na Qabil, lakini hatimaye tulikwamia katika maelezo ya kwamba maana ya amani ni hali ya utulivu wa ndani ya binadamu, kutokuwa na wahaka, kutokuwa na wasiwasi, kuwa na faraja ya ndani na utulivu, kabla ya hali ambayo inaweza ikapimwa nje ya binadamu. Kwa hiyo tunachokiona nje ya binadamu ni matokeo ya ndani yake ikoje. Mwenye amani ndani ata establish amani nje, na mwenye asiyekuwa na amani ndani atakachoki establish nje kitakuwa si amani. Na tukaona kinachojenga amani ndani ni suala zima la maadili, la ethics, morals, jambo ambalo philosophers waliona ni muhimu kufanywa ni branch, ni tawi la falsafa kwa kipindi kile, kwa sababu ya nafasi yake katika ujenzi. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, kwamba kwa hakika si kwa jingine lolote, mimi nimetumwa kwa ajili ya kukamilisha utukufu wa tabia njema, kwa sababu tabia njema ndiyo kiungo cha msingi kitakachoweza kuleta happiness katika maisha ya duniani, saada tu fil hayati dunia. Na saada kwa maana ya happiness ndiyo malengo ya dunia hii. Kila mmoja yuko mbio katika dunia hii kuhakikisha hatimaye anapata kitu kinachoitwa saada. Mchumi anakwenda mbio, mwanasiasa anakwenda mbio, kila mmoja anakwenda mbio, msomi anakwenda mbio katika taaluma, kwa sababu finally anataka kupata saada katika maisha. Anapokosea njia ya kufikia saada, atasafiri sana, lakini asifike katika saada. Kama ambavyo tunaona dunia ya leo kwamba watu hawajaipata happiness. Watu wamefikia mahala kuweka siku ya kimataifa ya happiness, wamefikia mahala kuweka vitu vitakavyo measure happiness, lakini walipoacha kuweka spiritual aspects, mambo ya kiroho katika kuielezea happiness, waliitafuta kila mahala hiyo happiness, hawajaipata mpaka leo hii. Kwa hivyo tunazungumza kuhusu maana ya amani ambayo kipindi chetu cha kwanza chote tulimaliza mazungumzo yetu katika kuifafanua ile maana yake, na tukasema kwamba kwa nini tuzungumze hivyo? Kwa sababu ikiwa zile maana za misamiati na istilahi tunazozitumia haziko wazi kwa jamii, basi watakuwa wanapigania kitu ambacho hawakijui. Kwa hivyo hatimaye wanaweza wakagundua kwamba baada ya kupewa kile kitu hawajakipata, kwa sababu hawakukubaliana kwamba tukisema maendeleo maana yake ni nini. Sasa ni lini tutajua kwamba tumeendelea? Tukiwa na barabara nyingi za lami, tukifika mwezini, tukiwa na tumegundua sayansi mbalimbali, tukiwa na kompyuta, tukiwa na ndege, tukiwa na rocket mbalimbali, tukigundua mambo mbalimbali ya kiafya, tiba, ndio tutakuwa tumeendelea, ndio development. Kwa hivyo utawaona kwamba watakuwa wanang'ang'ania development ambayo ni artificial, lakini ile development ya kweli ya laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, mjengo wake wote kama anavyoeleza Sheikh Makarim Shirazi na Said na Al-Qurtubi na Sheikh Jawadi Mughniya katika Tafsiri al-Kashif, kwamba yeye kajengwa na vitu gani binadamu, na kuendelea lazima kuhusishe binadamu si kwa maana ya mwili wake huu, bali ahsana taqwimin ni akili yake, uwezo wake wa kufikiria mambo, ile reasoning capacity au capability, uwezo wa kuwa na reasoning, kufahamu mambo na sababu zake, na kufahamu kile kinachoitwa causal effect relations, kwa maana ya kwamba visababishi na matokeo, na dunia yote ni system, ina dhana ya causality, kwa maana ya kwamba kitu kimoja husababisha kingine ili maisha yaweze kuendelea. Ikiwa hatujafahamiana hapo, basi hatutoweza kufahamu maana halisi ya amani tunayoipigania, na hatimaye tija itakuwa ni ngumu sana. Sasa katika mazungumzo yetu haya ya leo tuliahidiana kuendelea kutoka hapo tulipokomea. Ni nani maadui wa amani? Bila shaka adui mkubwa wa amani ni hali ya dhulma, au kwa lugha nyingine kutokwepo na uadilifu. Huyu ni adui mkubwa wa kwanza wa amani. Na ndiyo maana kwamba Qur'ani inatueleza kwamba mitume na manabii wote wametumwa na Mungu na wakapewa kitabu, liyaquma nnasu bilqist, ili watu waweze kuestablish uadilifu. Kwa hiyo uadilifu ndio lengo la maisha ya kijamii. Wailul lilmutaffifin ni kwa sababu si uadilifu. La tabkhas an-nasa ashya'ahum, kwa sababu si uadilifu. Waman yahkum bima anzala Allah, man yahkum bighairi ma anzala Allah, si uadilifu. Kwa hivyo uadilifu ukiwa upo, aqimu salata wa atu zakata, kutoa zaka ni uadilifu, kwa sababu ni kuondosha gepu ile baina ya maskini na tajiri, ambapo lile gepu la maskini na tajiri linapokuwa kubwa lina create enmity baina ya aliyonacho na asiyonacho, kwa sababu hakubali yeye kukuona unapendeza, Unakula na wanao na kusaza na kutupa, kisha yeye aende akakifate kwenye pipa. Kwa hivyo atatafuta namna ya kukichukua kwa nguvu. Lakini aliyemsababisha akichukue kwa nguvu ni wewe uliyeshindwa kumpelekea ukasubiri mpaka aje kuchukua. Kwa hivyo utaona kuondosha gap ile kunasaidia sana kuleta uadilifu. Na hiyo ndio misingi ambayo inaweza kujenga amani katika jamii. Ikiwa maana ya umaskini kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, ambapo ni absolute poverty, sio relative poverty, maana yake ni ku earn less than $1 kwa siku, mtu kuweza kumiliki kupata matumizi yake ya siku yanayolingana na kiwango chini ya $1 kwa siku, huyo anaitwa kwamba ni maskini. Kama hicho ni kipimo, ni measurement, katizame viwango vya zaka katika Uislamu, kwamba zaka ni kiasi gani na apewe nani. Utaona kwamba ni kwa tathmini ya leo ni fedha nyingi anazopewa maskini. Kwa hivyo anapewa kiwango ambacho ukweli hasa ile line iliyochorwa na Umoja wa Mataifa katika kumeasure umaskini itakuwa iko mbali sana na yeye, kwa sababu ile zaka, sadakatu wajiba, khumsi zinaweza kumkwamua sana maskini na kumuondosha katika hali yake. Si suala ambalo ni kumsaidia kitu cha kula tu, bali ni kitu ambacho kitaleta kitu kinachoitwa empowerment. Na maana empowerment sio kumpa mtu ale, akimaliza kesho aombe kingine. Hiyo sio empowerment. Empowerment ni kufanya kitu kiwe sustainable, aweze kuwa anajitegemea katika mambo yake ya kiuchumi, ya kimaisha. Kwa hiyo hiyo ndio dhana ya Kiislamu. Na empowerment haitakuwa empowerment kama hukumsaidia katika misingi ambayo itamuondosha katika lile tatizo lake la msingi. Kwa hivyo tatizo la dunia leo ni kutokuwepo na uadilifu. Uadilifu ukiwa hakuna, amani haiwezi ikawepo. Hata nyumbani kwako unapokuwa si mwadilifu, una wake wawili, hufanyi uadilifu. Qur'ani inasema kwamba kama huwezi, katika Suratu Nisa Mungu anasema huwezi kufanya uadilifu, fawahida, basi mmoja tu anatosha. Kwa hivyo kuoa wake wengi katika Uislamu ni rukhsatun mashrutatun, ni rukhsa yenye masharti, ina conditions. Tunaposahau masharti tukatizama rukhsa tu, ndipo pale ambapo tunapokosea sisi. Matumizi yako, muda wako, huduma zako kwa familia mbili lazima sio ziwe sawa, bali lazima ziwe za uadilifu, kwa sababu si kila usawa ni uadilifu. Kwa hivyo bajeti yako ya mwezi katika nyumba kubwa haiwezi kulingana na bajeti yako ya mwezi katika nyumba ndogo. Usawa hauwezekani, kwa sababu nyumba kubwa ni kubwa, ina watoto wengi, ina memba wengi, lakini hii nyumba ndogo ina memba wachache, matumizi yake ni machache. Fanya uadilifu, utaestablish peace kwako wewe binafsi, lakini na kwa wale ambao wewe unawasimamia. Kwa hivyo kwanza, kutokuwepo kwa uadilifu, na hili linaingiza mengine mengi nitakayozungumza baada ya hilo. Tazama dunia leo hii, wana nyuso mbili mbili katika kuhukumu mambo. Wale ambao wana sauti kubwa katika ulimwengu wa leo hii, kwa sababu eti wana uchumi wenye nguvu zaidi, wanatawala nchi nyingine, wana kauli katika mabaraza ya kimataifa, katika kusema mambo, katika kupiga kura, wana kura za veto, wana nini, namna wanavyowatriti hao wadogo, utaona kwamba hakuna uadilifu. Kwa hivyo moja katika matatizo makubwa ya amani ya duniani ni kutokuwepo kwa uadilifu baina ya watu katika level ya kinchi kwanza, nchi na nchi na nchi na nchi. Uadilifu hakuna. Maisha yetu hayaturuhusu kubadilishana maslahi sawa, bali kila mmoja anataka akimkurubia mwenzake apate zaidi, na ndiyo iloleta ukoloni katika nchi zetu, na ndiyo inaendeleza ukoloni mamboleo mpaka sasa hivi, kwa maana ya kwamba aina ya mahusiano, yule mkubwa anataka apate zaidi Na kama hutaki kutoa zaidi anakubana mpaka ufikie mahala ukubali kutoa zaidi. Hili jambo linaleta matatizo na linaleta hali ya kutokuwa na amani katika jamii. Kuna nchi zimevamiwa na nchi nyingine kwa sababu tu zina msimamo fulani. Ulimwengu ulifikia mahala kiideolojia ukagawanyika katika pande mbili, mashariki na magharibi, na mtu aliyekuwa upande tofauti na mwingine alionekana ni adui yake, si kwa sababu yuko katika batil, la kwa sababu si mwenzetu, maslahi yetu hayawezi kupatikana kupitia kwake. Hali hii inaleta hali mbaya sana ya kuvunjika kwa amani, na ndio tunaona vita vingi leo hii duniani vinatokana na hali ya kutokuwepo na uadilifu. Sasa kama nilivyosema kwamba mambo mengi yanatokana na hali ya kutokuwa na uadilifu, na haya nitakayoendelea kuyazungumza likiwemo hili la kwanza, suala zima la umaskini au njaa. Njaa, umaskini ni vitu viko sambamba, kwa sababu tunaposema umaskini tunazungumzia basic needs, mahitajio ya msingi kama alivyozungumza Abraham Maslow katika hierarchy yake, msonge wake ule. Kwa hivyo ile piramidi inatuonyesha kwamba chini kuna yale mahitajio ya kila siku ambayo binadamu hawezi kuyaepuka. Anahitajia kula, anahitajia pengine kunywa, anahitajia malazi, anahitajia mavazi. Hivi ni vitu ambavyo ni mahitajio ya msingi ya binadamu, na Uislamu haukatai kwamba haya ni mahitajio ya msingi, bali Uislamu unasema kwamba sio hayo peke yake, kuna spiritual needs ambazo hazikutajwa na Abraham Maslow, ambalo ni jambo la msingi kabisa. Binadamu hawezi kuishi bila imani, bila itikadi, bila dini, sawa sawa ni ya batil au ni ya haki, lakini ni mahitajio ya msingi. Sasa tuyaache hayo, tuzungumzie haya yaliyosemwa na dunia na Uislamu pia unayakubali kwamba ni mahitajio ya msingi ya binadamu. Kwa hivyo kuna uhusiano mkubwa baina ya umaskini na basic needs, mahitajio ya msingi ya binadamu. Tunapima hapo kwa sababu binadamu hawezi kuishi bila consumption, lazima aconsume, atumie, lakini anaweza akawa haproduce kinacholingana na consumption yake. Kwa hivyo kila mara production yake iko chini kuliko consumption yake. Kipato chake cha siku ni kidogo kuliko mahitajio yake ya kila siku. Bila shaka huyu ni maskini, na hii hali ina nafasi kubwa sana ya kujengwa na hali ya kutokuwepo na uadilifu. Ndio maana nikasema uadilifu unabeba haya mengine yote, justice. Na mara nyingi tunatoa takwimu ambazo zimetolewa na Umoja wa Mataifa juu ya ile distribution ya resources za dunia hii. Mgawanyo wa rasilimali ya dunia hii hauko equal. Kuna unequal distribution of resources, na ni jambo limekusudiwa, na kila siku tunaendelea kupanua ile gap baina ya mwenye nacho na asiyekuwa nacho. Si kwamba inashuka chini, bali inapanda juu. Sasa katika hali ya kawaida tuna watu kiasi 1% duniani wanamiliki utajiri wa dunia hii kwa 40%. Tuna watu 1% katika watu bilioni 7. Tukubaliane kwamba dunia sasa hivi na wakazi bilioni 7, bilioni 7. 1% ya bilioni 7 ni watu wangapi? Hiyo 1% ina uwezo wa mali na kiuchumi kiasi cha 40% ya mali yote iliyokuwepo. Hawa walipong'ang'ania wakasema hii ya kwetu hii, manake hutoona msonge mahala umerukuu, ila kuna gorofa 10 zilizopunja ule msonge. Kwa hivyo lau kama si zile gorofa 10, huu msonge ungekuwa angalau una bati, ungekuwa na mlango wa kisasa, ungekuwa una tofali. Lakini madhali hatukubalance, ndio yale ya Imamu Ali kwamba ni neema maufura, lazima iwe na haqqun mudayya. Kwamba Imamu Ali anasema hakuwahi kuona ni'matan maufuratan illa wa bijanibihi haqqun mudayyaun, ila pembezoni mwake kutakuwa na haki iliyopotezwa.
Ina maana kwamba neema haziwezi kulimbikizwa mahala bila kuwa kuna mahala palipopunjwa. Tukitaka kubalance hazitolimbikizwa eneo moja. Kwa hivyo utaona umaskini ambao tunao sisi umetengenezwa na system ya maisha tuliokuwa nayo, ndiyo ilo create umaskini. Kwa hivyo tukiweza kutatua tatizo la msingi la ile hali ya kutokwepo na uadilifu, tatizo la umaskini pia litatoweka. Na ukitizama Qur'ani inahusisha kwa kiasi kikubwa sana katika aya nyingi nyingi sana, tutataja baadhi ya mifano. Inahusisha suala la food security na peace na security tunayoizungumza, usalama wa chakula duniani. Dunia sasa hivi inazungumza kuhusu dhana ya food security, usalama wa chakula, na kunakuwa na vipimo vya kwamba dunia inazalisha, mwaka huu imezalisha kiasi gani. Je, mwaka huu kutakuwa na tatizo la vyakula au hapatakuwa na tatizo la vyakula? Katika taasisi mbalimbali ambazo ni agents wa United Nations wanahusika na mambo hayo, wana takwimu na wanafuatilia, Tanzania tumezalisha kiasi fulani cha nafaka, kiasi fulani, maeneo ya ukanda fulani mvua hazikunyesha za kutosha, kutakuwa na tatizo la vyakula, binadamu watasafa. Kwa hivyo suala la food security lina nafasi kubwa sana katika ulimwengu wa sasa hivi chini ya Umoja wa Mataifa. Lakini tatizo kubwa lililokuwepo ni kwamba uzalishaji wa silaha unatumia gharama kubwa sana kuliko gharama zinazotumika katika masala ya food security. Kwa hivyo silaha, kwa mujibu wa mmoja katika waandishi anaitwa Mulwa, ameandika kitabu kizuri katika masala ya community development. Anatoa takwimu zinazoonesha kwamba kwa siku mbili gharama zinazotumika kwa ajili ya silaha kwa siku mbili zinalingana na bajeti ya mwaka mzima ya Umoja wa Mataifa ya chakula na kunywa. Yaani mahitajio ya maji ya watu, mahitajio ya vyakula ya watu, bajeti yake ya mwaka mzima hailingani na bajeti ya siku mbili ya silaha zinazotengenezwa duniani. Je, silaha zile zinatengenezwa ili ziongeze chakula duniani au ziongeze tatizo la chakula duniani? Sababu watu wakipigana vita wanasimama kuzalisha, production inasimama, lakini hawatosimama katika kuconsume. Ile consumption binadamu ni maumbile, yani sisi hatuwezi kukaa bila kutumia. Tunahitajia energy mbalimbali ziendelee mwili wetu kufanya kazi. Tunahitajia hewa, tunahitajia maji. Maji yanatumika saa zote katika mwili, jasho linatoka, maanake tunahitajia maji mengine. Unazungumza, kinywa kina mate, inahitajika yale mate yaendelee kuwepo. Kwa hivyo utaona kwamba binadamu anaweza kusimama katika production, lakini hawezi kusimama katika consumption. Kuna vita, hakuna uzalishaji, lakini lazima watu wale, lazima wanywe. Kwa hivyo silaha haziongezi vyakula na hatimaye kusaidia swala la food security, bali silaha zinachangia kutokuwepo na food security, kwa sababu shughuli za uzalishaji zinasimama. Wasomali hawawezi kushiriki kilimo sawa sawa. Kama ni watu ambao shughuli zao ni uvuvi, hawawezi kushiriki katika uvuvi sawa sawa. Wasomali ni maarufu kwa ajili ya mambo ya ufugaji, hawawezi kushiriki katika shughuli za ufugaji sawa sawa, kwa sababu hakuna amani. Leo hii Yemen yanayotokea, lazima pawepo na tatizo la chakula. Na ukitizama mzunguko ambao hatutaki kwenda safari hiyo, itakuwa ndefu. Tukitizama si hapo tu kwamba hili tatizo la food security au food insecurity linakwenda zaidi ya hapo, linaathiri mambo mengine ya kijamii ambayo linaua structure ya jamii, linaua familia. Watu wanakuwa wakimbizi, wanaachana huku na kule, watu wanaweza kukimbiana kwa sababu ya chakula, watu wanaweza sasa, ndio hilo tunalizungumza, wakapoteza amani kwa sababu hawana kile chakula kitakachowafanya waweze kusustain. Tutizame aya tuliyoisoma ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu aliposema Wa dharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan, na amepiga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mfano. Mfano wa nini? Qaryatan, mji, kijiji, nchi, dola, himaya. Qaryatan kanat aminatan, ulikuwa, maanake hiyo ni past tense, ni fi'lu madhi. Kanat aminatan, unaelewa kwamba sasa hivi hakuna amani. Mji huo ulikuwa na amani, amina, kisha mutmainna, na utulivu. Bila shaka mji haui na amani na utulivu, panakusudiwa watu wa mji ule waliishi maisha ya amani na utulivu. Lakini yale maisha ya amani na utulivu yalijengwa na nini? Moja katika vitu vilivyoyajenga, yatiha rizquha raghadan min kulli makanin, riziki ya mji ule, ya nchi ile, ya kijiji kile inawajia watu wake raghadan, maridhawa, sawa sawa wanavyopenda. Penda upate michungwa, msimu ukifika izawe kisawasawa, inapatikana. Zabibu zinapatikana mashaallah, mahindi mnavuna vizuri, uwele mna, yatiha rizquha, ardhi mashaallah, min kulli makanin, juu mvua zinanyesha, ardhi chini na rutuba, hali ya hewa ile nzuri. Yatiha rizquha raghadan min kulli makani. Kwa hivyo riziki ni neno lenye maana pana. Ukisoma katika Qur'ani, farzuquhum minhu waksuhum. Riziki si maana chakula tu, lakini maana ya dhahiri sana inayojitokeza zaidi awali, riziki ni mahitajio yale basic needs, lakini kwanza chakula. Kuna riziki bwana hapa kidogo, maana kuna chakula. Kwa hivyo hela, fedha, pesa zikiitwa riziki ni kwa sababu zitakusaidia kupata chakula. Kwa hivyo moja katika maana za riziki ambayo ina maana pana ni chakula, na ndiyo maana inaonekana sawa sawa na neno fahishatun. Katika istilahi ya Qur'ani neno fahisha lina maana ya maovu, lakini linaonekana zaidi katika zinaa kabla ya mengine. Kwa hivyo fahisha sio zinaa peke yake, lakini zinaa imetumika zaidi, neno hili limetumika zaidi kuelezea zinaa kuliko hayo mengine, japokuwa na mengine yanaingia. Kwa hivyo tunaona relation hapa ya aminatan mutmainna, panatizama rizquha, yatiha rizquha raghadan min kulli makani. Kwa hivyo ile hali ya kuwepo na riziki, mvua za kutosha, watu wanalima, biashara watu wanafanya vizuri, masha Allah, kama tutakavyoona kwamba moja katika neema watu wa Maka walioipata, tutatoa mfano kwa maana ya kwamba watu wanakuja katika mji wa Maka wanafanya biashara, na wanapofanya biashara, nyie watu wa Maka si wakulima, ardhi yenu hairuhusu ila baadhi ya mazao tu yanayolingana na hali ya hewa ya jangwani, tende, sijui nini, mzaituni, mtini. Lakini kikubwa mnategemea mifugo na biashara za mbalimbali za mifugo na nyingine. Lakini ile Mungu kuwaekeeni ile nyumba imewafanya watu waijie ile nyumba na mfanye biashara, mpate riziki, pawepo na kawafil tijaria. Kwa hivyo riziki yenu ni maamuna, tuna ile full security iko sawa sawa. Sasa Mungu anasema fakafarat bi an'umillah, nchi ile watu wale wakakufuru, kwa maana wakakanusha neema za Mwenyezi Mungu. Maana ya kukanusha neema za Mwenyezi Mungu si kukataa kwamba ni neema, lakini ni kule kutomhusisha Mungu na neema hizo, kutotambua ule mchango wa Mungu katika hiyo neema uliopewa, au kwa lugha nyingine kutokuzi kuishi na ile neema vizuri. Unakula na kufuja, unamwaga, unachezea chakula, jua kwamba kuna hatari ya kuikosa ile neema kwa sababu hujaitunza inavyotakiwa. Na Mungu akikupa neema anakutaka uitunze, uijali, uithamini. Ukichezea chakula, usijali, utupe, hatimaye Mungu anakupokonya ile neema alokupatia kwa sababu hustahiki, huwezi kuitunza. Kwa hiyo fakafarat bi an'amillah. Na hili linaingia hata katika amani. Tunapokuwa na amani tujue kwamba ni zawadi ya Mungu. Of course Mungu hakupi ila utakapofanya jitihada kuiendea. Man arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha, kwamba unapewa si kwa kuitaka tu, lakini kwa kufanya jitihada, na ndio kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ilipokuwa hazikuthaminiwa, hazikupewa hadhi yake inayostahiki, watu wakazijali neema zile, wakazitunza, Kama vile ambavyo mazingira ni neema tumepewa, hatutunzi. Faadhaqaha Allah, Mwenyezi Mungu akawaonjesha. Katumia neno adhaqa kwa maana ya kwamba hata atakachoadhibuni bado ni kuonja tu, adhabu yenyewe ni kubwa zaidi siku ya Kiyama. Lakini vipi aliwavunjia ile amani waliokuwa nayo, akawapokonya ile amani? Faadhaqaha Allahu libasa aljui, kwanza kwa kuwavua lile vazi, kwa kuwavisha lile vazi la njaa. Kwa hivyo namna ya kuivunja ile amani yao, kanat aminatan mutmainna, imepatikanwa kwa njia ya kuwatia katika njaa, libasa aljui, kwa sababu food insecurity kama wanavyosema wataalamu wa mambo ya community development inavunja amani katika jamii. Kwa hivyo Mungu akawapokonya ile riziki, kwa maana akawavalisha vazi la njaa, wal khawfi, na hofu. Ile hofu ya ndani, tunaogopa umaskini, tunaogopa kukosa, tunaogopa future yetu, ni adhabu kubwa sana. Kama ambavyo leo hii tuna janga ile la ukimwi ambalo psychological limeondosha amani kwa watu. Amani imeondoka, nao sina. Na kama ni mtu ambaye ulikuwa na michepuko kama wanavyosema leo hii, umekata kona za huku na kule, ule wasiwasi wako ni mkubwa, kupima afya yako, nipime nisipime. Psychologically watu wamekuwa wameadhibika sana kutokana na maradhi haya. Hiyo hofu inanyima amani. Sasa turejee katika masala yetu. Kwa hivyo tunaona namna ambavyo kuna relation baina ya amani na food security au insecurity. Kuna relation hapo ambapo Qur'ani inasema hivyo, falyabudu rabba hadha albayt, na wamwabudu Mola wa nyumba hii tukufu, Mola mlezi wa nyumba hii, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, ambaye kawalisha kutokana na njaa. Amewalishaje watu wa Maka? Kwa sababu ya biashara mbalimbali. Lakini biashara zile zina uhusiano gani na nyumba tukufu ya Al-Kaaba? Kwa sababu watu walikuja kwa ajili ya Al-Kaaba, lakini hawakuja mikono mitupu, wakafanya biashara. Kwa hivyo Al-Kaaba imekuwa ni resource muhimu kwao kiuchumi, si kiroho tu kiibada, lakini ni resource muhimu sana inayo attract uchumi wa nchi. Kwa hivyo watakuja kutoka Yaman, watakuja kutoka sijui Sham, watakuja kutoka Madina, watakuja kutoka sijui nchi gani kule, lakini kwa ujumla kinachowavutia ni kwenda katika nyumba ile tukufu, lakini baadaye wafanye na biashara mbalimbali. Kwa hiyo Mungu akasema, jamani, hii nyumba ni baraka kwenu, ni neema, ni riziki, inaondosha njaa. Falyabudu rabba hadha albayt, na patumika neno rabba ili kuleta dhana ya kimalezi zaidi katika mazungumzo yetu, pawepo na harufu ya mambo ya malezi tunapozungumza aya hizi, kwa maana ya kwamba na yeye pia anawalea kwa hilo. Kwa hivyo ameilea nyumba, anaisimamia nyumba, lakini ili nyumba iwe ni wasila wa kupata nyie vile vile malezi ya Mungu. Rabba hadha albayt alladhi at'amahum biwasitati albayt wa amanahum min khawfin biwasitati albayt. Na Ibrahim aliomba kwamba Mungu afanye hadha albalada amina, aliomba amani katika mji ule kwa sababu ya fadhila ya kuwepo na Al-Kaaba. Kwa hivyo Mungu anaweka relation hiyo, si kwamba ni jambo jipya tunajifunza sasa hivi kwa wataalamu hao niliowataja, bali ni suala ambalo lina msingi wake katika Uislamu kwamba mambo ya food security ni muhimu sana, na ndiyo jambo ambalo nchi yoyote inatakiwa ipiganie kuhakikisha kwamba yote tisa, lakini chakula cha mwaka cha wananchi wake kikoje? Wakulima wamezalisha kiasi gani? Na sisi tumehifadhi kiasi gani? Tizama lile swala la Nabii Yusuf alayhi salam alipokuwa ni mtawala wa Misri, na tizama suala la food insecurity lilivyokuwa ni tishio kubwa wakati wa Nabii Yusuf. Tizama ambalo hilo ndio lilomfanya Yakubu ampate mwanaye, na wote watu wanahama mji, wanafunga safari ndefu, kisa ni chakula tu na mgao wa chakula wanaofuata. Lakini Yusuf kupitia nafasi ile ya kwamba ameweza kutatua tatizo la food insecurity katika jamii ya wa Misri kwa kuwaambia kwamba patakuja na ukame wa miaka 7, ukame ambao Itakuwa dunia hii ya kwetu wakati huo itakuwa ina dhiki kubwa sana, watu hawana chakula. Tufanye nini? Tuhifadhi vyakula, tuweke katika maghala tutakaweza kuvitumia katika miaka 7 ya ukame ambayo dunia itakuwa na tatizo kubwa la food insecurity. Jambo lile lilimpa heshima na likamfanya atambulikane kwamba ni kiongozi anaweza kutatua tatizo la msingi sana la jamii yake, masala ambayo ni basic katika maisha. Kwa hivyo dunia nzima iliifanya Misri ni Al-Kaaba. Yakubu alituma watoto wake kwenda kutafuta chakula. Mkinyimwa chakula maana yake kama vile mmenyimwa uhai. Na akaitumia fursa hiyo kutatua tatizo lake na ndugu yake na familia yake kwa ujumla, na ndugu zake na familia yake, kwa sababu aliweza kutatua lile tatizo. Sasa tunaposema kutokuwepo na uadilifu ndio la msingi katika kuhatarisha amani, ndani ya suala la uadilifu tulisema yanachipuka mambo mengi. La kwanza na la msingi ni umaskini, njaa. Tuzungumza umaskini, tunazungumza basic needs kabla ya vitu vingine. Umaskini wa kwetu leo hii duniani umetengenezwa, unaepukika, ni wa kujitakia, ni umaskini uko ndani ya mikono yetu. Na tunapokuwa na jamii ambayo hakuna uadilifu, ni Tanzania, ni Kenya, ni Afrika, ni wapi, hakuna uadilifu, nchi ambayo wananchi wake hawana uhakika na chakula chao, lakini tunawataka wapige kura, tunawataka watutambue, tujue tunatengeneza mabomu. Unapokuwa ni imamu wa msikiti, unapendeza, unakula vizuri, unasomesha watoto wako vizuri, unatembelea gari nzuri, lakini maamuma wako si kwamba hana kitu, bali hana kila kitu, na wewe humtazami wala hutumii influence yako kuhakikisha una mikakati ya kutatua matatizo yake ya kiuchumi. Ile hali haijengi amani baina yenu, amani baina ya shekhe na maamuma. Kitakachokuwepo ni kwamba amekula hela zetu. Na haya ndio matatizo tuliokuwa nayo, na ni kwa sababu tuna matatizo ya msingi ya kutokuwa na transparency. Moja katika visa vyenye hikma, kwa sababu Waswahili wanasema ukila na maskini usimshike mkono, kwa maana usimguse, kwa sababu yeye haoni. Unapofikia mahala mkagusana mikono yenu, anajenga taswira kwamba umekula katika sahani yako sana mpaka umemfikia yeye, kwa hivyo utamgutusha. Kwa hivyo namna ya kutomgutusha nkula bila kumgusa mkono. Taban sijui kwamba ina hikma nzuri au si nzuri, si mjadala wetu, lakini panasemwa kwamba palikuwa na sinia kubwa la chakula, kisha katikati pakawekwa kuku mzima kachomwa. Katika wanaokula katika sinia lile yuko kipofu. Bwana yule kipofu katika kupapasa kwake wakati anakula, mkono wake ukaangukia kwa yule kuku, akamnyanyua mzima vile alivyokuwa, kisha akaendelea kumla. Wale waliomzunguka wanamngojea amshushe, hamshushi. Bwana mmoja subra ikamtoka, akamwambia, bwana wewe shusha huyo kuku tule. Bwana yule aliposikia vile akanyamaza, akawaelekea akamwambia, jamani, mimi hapa ni kipofu, na kwa kuwa mimi ni kipofu nimepata mmoja, nyie wenye kuona mmepata wangapi? Niachieni. Kwa sababu yeye haoni, kuna ukungu mbele. Alichokifanya ni kuwaeleza wale kwamba mimi kipofu nimepata mmoja, je, nyie mnaoona mmepata wangapi? Hii inatufunza dhana ya transparency. Unapoifunika jamii kuhusu mambo yao ya kimaendeleo, ukawa wewe ni msimamizi pekee, wana nafasi ya kusema, kwa sababu mbele kuna ukungu, kuna dhababia. Kwa hivyo watasema kwamba ikiwa katupa 10,000 10,000, alichukua ngapi? Lakini inapokuwa mambo yako hadharani, ukawafanya si vipofu, wakaona kilichokuwepo ni 300,000, wataelewa kwamba mgao wa 10,000 ni wasawasawa. Hawana nafasi ya kusema sisi hatukuona, wewe utakuwa umechukua ngapi, umekula kukua ngapi. Na haya ni mafunzo ya maendeleo ya kijamii, kwa maana ya kwamba transparency ni kitu muhimu katika level ya dola, katika level ya mtu binafsi na familia yake. Katika level nyingine unamwambia mke wako sina, lakini anajua unapata ngapi. Kwa nini aamini kwamba huna?
Wakati hajui unapata ngapi. Unaona ni udhalili kushirikiana naye kumpa maelezo juu ya maendeleo yako na taratibu zako. Kwa hivyo mpe uhuru, mpe bajeti, mwachie huru aamue anaitumia vipi. Anapokwama mwambie kwamba tumekwama, tuongeze kiasi gani ili tuweze kufunika. Matumizi madogo madogo anafanyaje, na yeye ana akili, ahisi ile hali ya uhuru wa kutenda mambo yake. Sasa katika level zote tunaweza tuka-apply vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo tumeona kwanza katika mazungumzo yetu, adui wa kwanza ni uadilifu, lakini uadilifu unatengeneza vipengele vingine vingi ambavyo muda wetu hauruhusu kuendelea kuvizungumza, lakini tukomee hapa kwamba katika kikao chetu kijacho insha Allah tutapata fursa ya kuweza kuendelea katika kuizungumza amani hapo tulipokomea insha Allah. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.